E bwana mtazamaji, hii ni Airport Terminal 2 na tunakwenda kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga. Jamani, tuko wachache, tukae uzuri tupate picha kila mmoja wapo hapa.
Ehe. Ah, sawa. Bana inatosha. Nyinyi mmeniingilia kwenye video yangu.
Ah, imeandikwa semaji.
Ndio na mashine hiyo.
Kwani usiandike jina lako semaji?
Ahmed Ally, semaji la CAF.
Ah, msinipangie. Jezi yangu jezi nzuri kwa nini?
Ah, watu wanasema wasemaji wako wengi.
Wengine ni wasemaji, visemaji.
Ila wewe
Ni semaji.
Ah, okay.
unaikazia semaji.
Ni semaji. Kuna kwenye nomino iko pana. Kuna nomino ya sifa, kuna nomino ya kujieleza, kuna nomino, ziko nomino nyingi.
Nomino ya kujieleza hiyo semaji.
Sasa nomino yangu mimi ya semaji ni nomino ya sifa.
Iko kwenye Kiswahili gani hiyo?
Nomino ya sifa na unazo?
Nazo baba.
Umebarikiwa.
Alhamdulillah.
Ah, mashallah.
Alafu semaji, hizi za blue zinaondoka kweli kweli.
Sasa ondoka, zimeisha.
Kama Man City alafu.
Zimeisha.
Hazipo.
Zimeisha. Hii jezi ya blue siku tunafanya maandalizi ya kupiga picha, mimi nilivyoiona tu jezi ya blue nikasema hii jezi haitakaa muda mrefu sokoni.
Haichukui time.
Yes, ni jezi ambayo jicho langu la kitaalam liniambia kwamba itapendwa na itawahi kuisha kwa sababu ya uzuri wake, lakini upya wake. Hatujawahi kuwa na jezi ya rangi kama hii. Tumewahi kuwa na blue kadhaa, lakini hatujawahi kuwa na light blue ama blue bahari. Kwa hiyo kitu kipya maana yake kina attract watu zaidi. Kwa hiyo nilijua na imeonekana hivyo, imeingia sokoni na muda mfupi imefanya vizuri sokoni na bila shaka sijui kama Sanda ataleta nyingine, lakini as we speak sokoni tayari zimekwisha ya.
Watu wameanza
Na kuna huu mjadala wa jezi kutoka nje ya rangi asili za klabu, wanasema kwamba Simba tangu lini bwana ikawa na light blue? Wengine wanasema bwana upande wa pili kule rangi pia sio asili, yani mnaama.
Tuna jezi. Huo mjadala sisi hautuhusu. Ni wale ambao wanataka kubalance shobo ndio wanatuingiza kwenye huo mjadala.
Wanataka kubalance.
Yes. Sisi tuna jezi nyekundu ambayo ni jezi yetu ya ugenini. Ni jezi yetu ya nyumbani na ndio jezi mama.
Hebu iguse hiyo simu.
Alafu tuna jezi nyeupe kwa ajili ya away.
Naona kuna kama kitu kinazidisha.
Kama unavyoona bodi hili hapa. Tuna nyekundu hii hapa na nyeupe.
Na nyeupe.
Sasa kwenye third kit ndio unaweza ukaweka jezi ya rangi yeyote.
Unaigusa gusa. Unaona hiyo?
Kwa hiyo tulikuwa na kijivu, tumekuwa na blue, sasa tumekuwa na light blue.
Light blue.
Yes, kwa sisi hatuhusiki kabisa sababu bado tumeishi kwenye misingi na rangi yetu kama ni nyekundu inabaki kuwa nyekundu ile ile.
Kwenye huo mjadala.
Hatubadiliki kwenda damu ya mzee, hatubadiliki kwenda sijui nyekundu mpauko wala maruni, inabaki kuwa nyekundu ile ile kavu.
Maruni.
Kama hii hapa, hii ndio rangi yetu Simba Sports Club. Nyekundu inabaki kuwa hivi na nyeupe inabaki, wala hatuichakachui. Ila kwenye third kit hapo tunakuwa tunabadilika badilika kutokana na utaalamu wa kit supplier Sandaland the only one.
Wale wanaobadilika
Sijui mimi nazungumza Simba Sports, chama kubwa, taifa kubwa. Naam.
Wameanza kuzilinganisha nani ametoa uzi mkali sema.
Malinganisho mema yanafanyika sokoni. Unafanya kitu gani sokoni ndo the big deal. Sisi hatufanyi mashindano ya urembo kwamba wewe umevaa vizuri, umependeza na kitu kama hicho. Sisi tunaangalia sokoni tumefanya kitu gani. Tumeingiza jezi sokoni saa 4, hivi sasa zimeisha. Kwa hiyo tunaangalia hapo nani ameokota kitu gani kwenye soko.
Hiyo ni sold out mpaka sasa hivi.
Ah, ni ubaya ubwela. Na hapo na hapo ni soko la Dar es Salaam pekee.
Aliyechelewa hana lake.
Bado hatujaingia mikoani huko. Watu wa mikoani wanalia. Watu wameniagiza bana, semaje kisha unakuja na jezi.
Nani analia semaji?
Otherwise acha kichwa chako Dar es Salaam ama uje na jezi.
Ndio walivyokuambia.
Semaji, watu sasa wakaenda mbali zaidi wakisema Simba kwa nini hata wachezaji wasijitambulishe kwanza kabla ya wale mamodo?
Msitupangie, msitupangie.
Watu wanafocus na yule modo.
Hii ni timu yetu, hii ni jezi yetu. Tunaweza tukakuvisha wewe Latifa Mpenja TV ukatangaza, tukakuvisha wewe Jackie Ayoma TV, nani sijui unaitwaga nani, Zaya Ayoma TV yani sisi tunaamua nani tumvishe.
Jaki tena Zai.
Kuna wakati mbona mpaka Chiko anakuaga moto.
Semaji hata amekuwa surprise na yule modo yule.
Ah, sasa hizo ni shida zao na tamaa zao.
Kwani mpira huu semaji ni wa nini?
Mpira wetu.
Wameenda moto.
Yamo, lakini semaji?
Kwa mara ya kwanza kuona nao.
Ah, kwa mara ya kwanza.
Yani kuona mpira.
Au ndio ulikuwa unataka utuonyeshe rangi asilia?
Si mnaona Embet huyo?
Tajiri yetu
Au labda ataka utuonyeshe kwamba sio tu Debora Fernandes.
na namna ya kushiriki ukitaka kupata maisha mazuri. Simuona mimi nina maisha mazuri. Ni Mbet hiyo.
Destara umeweka mkeka.
Acheni kuhoji nyinyi.
Vitu vya Debra vimo?
Jiungeni Mbet mpate maisha mazuri. Na nawaambia.
Vitu vimo mguuni.
Mimi ndo mtaalamu mwenyewe.
Ah.
Mapambo au ni ndazi?
Nakwambia mapambo anasubiri.
Anasubiri benchi.
Ah, ah.
Maandalizi kuelekea Mwanza kwenye mchezo dhidi ya Pamba. Mwanzoni kulikuwa na taarifa kwamba huenda mchezo ukaahirishwa, lakini baadaye
Tunakwenda wewe maswali yako marefu sana. Mimi unapoanza tu kuuliza na kuonyesha leo nataka
ushaelewa.
Alafu semaji lao anasema mtaheshimiana.
mimi hatuwezi kuheshimiana na Pamba wewe.
Ah.
Semaji wewe una jicho la tatu au sikio la tatu?
Oxford. Tunakwenda kwenye mechi ngumu. Ni lazima kila mtu akatambua hilo. Haiwezi kuwa mechi nyepesi hata kidogo ya ligi kuu. Na inapofikia mechi ya 11, maana yake tayari mtu ameshacheza mechi 10 huko. Kwa hiyo kama alikuwa dhaifu ameshajipata pata na sasa ameanza kuimarika. Of course pasina shaka Pamba alianza vibaya, alianza kwa mpepesuko mkali, akawa anafungwa na kutoa sare na vitu kama hivyo. Lakini mechi yake kabla ya mechi ya Simba amepata ushindi, na ule ushindi aliopata ndio unaostua zaidi kwa sababu amepata ushindi dhidi ya timu ngumu ya Fountain Gate. Kwa hiyo unapata taswira kwamba Pamba alianza kujipata na ameanza kujipata. Na kitendo cha yeye kushinda mechi yake kabla ya kukutana na Simba, maana yake tayari wameshaipata ile confidence. Maana yake tayari wameshaonja raha ya ushindi. Kwa hiyo anataka kuendeleza ushindi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu sana, lakini yote kwa yote sisi ni Simba Sports Club ambaye msimu huu tumejidhatiti kufanya vizuri kwenye kila mchezo ambao tunacheza, na tuna imani kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata ushindi. Haitakuwa rahisi, ni lazima wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa na wana Simba kwa ujumla tujipange, tujidhatiti na tujiimarishe, ndio tutaweza kupata ushindi na matokeo mazuri. Lazima tusimame kama wana Simba kuonesha ukubwa wetu ili tuweze kupata ushindi. Kama ambavyo nilieleza ya kwamba ushindi katika mchezo huu una maana kubwa mbili. Kwanza ni mwendelezo chanya wa matokeo mazuri wa Simba Sports yetu, lakini ni ushindi ambao utakwenda kutupa confidence kwa mashabiki na confidence kwa wachezaji ya kwamba sasa chama limeimarika, tunakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Kama inatokea kwa bahati mbaya unapata sare ama unapoteza dhidi ya Pamba, maana yake ni kwamba watu wanakuwa demoralized.
Hebu laini.
English hiyo tena ya ndani.
Oxford imeanza eh?
Watu wanakuwa demoralized. Yes. Ona, sasa inakuwaje tena tumemshindwa Pamba, tutamweza Bravos. Lakini ukishinda maana yake ni kwamba confidence inakuwa ya hali ya juu, unakwenda kwenye michuano ya kombe la shirikisho ukiwa na confidence. A, umeshinda; pili, unaongoza ligi, maana yake mnakwenda kumfanya vibaya tu Bravos. Nyama anachukua alama 3 katika mechi ya kwanza ya kombe la shirikisho.
Na ile kusema.